Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea ulimwenguni ambayo ukiambiwa hauwezi kuamini, labda ujionee kwa macho yako ama imfanye mtu wa karibu sana ndio unaweza kuamini. Now especially historia za majini pamoja na mapepo na mashetani ambayo yamekuwa yakisumbua dunia kwa muda mrefu. Kuna mengi ambayo pengine umeyashuhudia kwa kijiji chako, pengine umeyashuhudia kwa habari ama umeyashuhudia kwenye movie ambayo yalifanyika ukweli lakini yakakuja yakaaktiwa baadaye. Now, leo hii nakuletea story moja hapa nzito sana, story nzuri sana. Unaweza ukajoin kwa kusubscribe kwenye channel yangu na uwe blessed sana. Now, kwenye kijiji moja kule nchini Kenya, kwenye kaunti inayojulikana kama Siaya, palikuwa na familia moja ambayo walikuwa wamejiweza sana. Walikuwa na fedha, walikuwa na magari, walikuwa na kila kitu. Baada ya miaka ya wao kuenjoy maisha ya pesa, maisha ya dhamana, na walikuwa level nyingine, level tofauti na watu. So watu waliowajua kama one of the most blessed people ambao walikuwa very rich in that county and the village pamoja na the whole society. Now they were respected, they had cars, they have everything. Okay, walikuwa wame own plots na kila kitu. So baada ya years kupita, hiyo familia mali ilianza kupotea, mali ilianza kupotea. Si hata tu kupotea, bali familia ambao walizaliwa, generation ambao walikuwa wamezaliwa, walianza kutoroka mali yao kwa sababu walikuwa wanakumbana na mambo ambayo ni tofauti kidogo. Pengine unaweza kuwa kwa nyumba umetoka, ukirudi unapata nyumba imeweza kuoshwa, nyumba nguo zimeoshwa zikaanikwa, na unajua vizuri mimi naishi hapa peke yangu, labda naishi na mke wako na mmetoka pamoja, mnarudi unapata nyumba labda watu wamepika, wamefanya nini, yani vitu za ajabu. So ilifanyika hivyo kwa muda mrefu hadi familia wakaanza kutoroka na kuacha mali, wakaenda kurentisha kule nje, kuishi kule nje. Nao kwa muda mrefu sana family members wa hii generation wote, karibu wote kabisa waliweza kutoka, na baada ya muda wakaanza kufariki dunia, wakaanza kufariki dunia. So karibu kila mwaka hiyo familia walikuwa wanazika, karibu kila mwaka hiyo familia walikuwa wanazika. Lakini hii familia hawakuwa wanashare kwa wengine ni nini ambayo ilikuwa inafanyika kwa hii familia. Tena ilikuwa ni siri, ni kama siri fulani ambayo hiyo familia ilikuwa nayo kwa muda mrefu sana. So baada ya miaka na miaka ya wao kuzika na kuzika, kila mwaka wanazika watu wawili ama mtu mmoja, mpaka familia ikakaribia kuisha kabisa. So kulibaki kwa hiyo familia nzima, kulibaki na familia moja ambayo ilikuwa ya mama fulani na mtoto mdogo ambaye alikuwa karibu miaka 15 hivi. So huyu mtoto wa miaka 15, yeye kuna wakati aliamua, mimi wacha nianze kwenda kanisa, kwa sababu hiyo familia yote ni watu ambao wako wanaamini kwa Ukristo, wako wanaamini kwa mambo na Mungu na kadhalika. Wao ni kama walikuwa wamekuzwa wanaamini vitu vingine tofauti. So kuna wakati huyu mtoto wa miaka 15 aliamua yeye ataenda kanisani. So alivyoenda kanisani, walifanya maombi pale na wale watu wa kanisa wakaamua kukuja kuombea hii familia. So wakikuja kuombea hii familia, chenye hao watu wa kanisa hawakujua ni kwamba hiyo bomo ukiingia ndani ulikuwa unakutana na watu strange ambao unawaona wao, lakini ni watu ambao walishakufa kitambo ama ni majini. So mkikutana na wao na muongee na muingie kwa nyumba na mpate chakula imeandaliwa na mule, hata muombe vipi, hakuna venye mnaweza kutoa hayo majini. So kwa muda huyu mtoto alijaribu ku makanisa tofauti tofauti, lakini walishindwa kuweza kutatua matatizo ya hiyo familia. So kuna wakati sasa huyu mtoto alipoenda kesha mahali, nguvu ya Mwenyezi Mungu ikaweza kushuka kwa hiyo kesha na ikaweza kuleta ujumbe kuhusu familia yao. So hapo ndio ukweli kachipuka kuhusu hiyo familia kwamba babu yao kule nyuma walikuwa wameweka inaitwa altar ya shetani ama madhabahu ya shetani pale, ambayo ilikuwa inaleta mali, na kumbe madhabahu ya shetani ukiweka pale kuna portal inafunguka, yani ni kama njia fulani inaweza inafunguka, na hiyo njia kuna shetani fulani wanakuja.
So mumeupatia shetani fulani authority, because shetani kumbe si mmoja. Shetani ni wengi ambao walifukuzwa kutoka mbinguni, lakini walikuwa wamesimamiwa na yule mkubwa wao, shetani mmoja ambaye ni kiongozi wao, although ni wengi. So kuna wale shetani ambao wanaleta tu mali, wengine wanafanya biashara zinakuwa nzuri na kadhalika. Now hawa wazazi wao kule nyuma, kumbe walienda wakafungua wakaweka madhabahu ya shetani pale, alafu wakafungulia shetani fulani ambayo alikuwa analeta mali sana kwa hiyo familia. Na venye walifanya hivyo, kumbe walikuwa wameagree na huyu shetani kwamba kila mwaka utakuwa unatupatia damu. Okay, inaweza ikatokea ugonjwa itatoka kwa familia ama wafanyikazi waweze kufariki na kadhalika. So kila mwaka walikuwa wanatoa kafara hivyo, kila mwaka kila mwaka walikuwa wanatoa kafara hivyo, mpaka ikakuja ikafikia point ambao wao waliofungulia huyu shetani na kuwapatia authority ya kuhudumu kwa hiyo familia walikufa na wakazaliwa watoto wengine ambao hawakuwa wanatambua hiyo madhabahu ya shetani. So hii familia ambao walizaliwa wao walikuja ni wase.com hawatambui. So wao wakaanza kufanya vitu ambayo ni opposite na madhabahu ambao wazazi mababu zao waliweka kufanya opposite. So hawa mashetani wakaanza wakawa maadui wao, so wakaanza kuchukua mali na wakaanza kuwa fight. So kwa nyumba mambo ilikuwa tofauti sana. So siku moja huyo mtoto baada ya kwenda pale crusade pale kesha fulani hivi, wakapiga kesha pale, alafu Mwenyezi Mungu akazungumza kuhusu hiyo familia na watu wote waliokuwemo pale wakaambiwa kesho asubuhi waende kwa hiyo familia wakaweza kuomba, na Mwenyezi Mungu akapeana ujumbe vizuri. Kwa hiyo familia mkienda, mtu yote usile chochote kwa njia ukienda, wala kwa hiyo boma mtu yote akupa chochote. So watu wanaanza kuomba na kwa njia, wakikuja wanaomba kwa njia hadi watakapofika kwenye hiyo familia. So walikuja tu hivyo, walikuja tu hivyo, walipofika kwa hiyo familia walikaribishwa. Kumbe watu wanaowakaribisha sio binadamu, ni mashetani, lakini wewe unaona tu ni kama huyu ni binadamu ambaye anaishi hapa. Lakini watu wa Mungu walivyoingia, waliomba pale na nguvu ya Mungu ikashuka pale na wakaweza kufunga ile geti ya shetani. So wale mashetani wote wakafukuzwa, wote wakaingia kule ndani, then ile geti ikafungwa na ile altar ya shetani ikaweza kubomolewa. Unajua kuna uwezekano kwa maisha yetu babu zetu walifungulia, waliweka madhabahu na hiyo madhabahu ikabomoka ikaanguka. Kuanguka kwake imaanishi imeisha nguvu? Hapana. Kuanguka kwake inamaanisha imeanguka kwa macho yetu, lakini kwa ulimwengu ya kiroho bado imesimama. Ndio kwa maana lazima tujifunze kumuinvite Yesu kwa maisha yetu ili akuja atusaidie kuanguza madhabahu ambao mababu zetu walianzisha, ambaye anatufanya sasa hivi sisi tunapitia changamoto. So hii hadithi leo ni yako wewe ambaye pengine kuna kitu ambayo unapitia bila kujua ni madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya babu zetu ambao waliweka kule nyumba, kule nyuma walienjoy madhabahu iliwapatia ng'ombe na wanyama wakawa matajiri, lakini baada ya wao kufariki sisi tukakuja tukamchagua Yesu. Baada ya kumchagua Yesu ni kama wale mashetani sasa wame